Neno la Mungu, chakula cha washindi. Neno la Mungu, chakula cha washindi. Chakula cha washindi. Chakula cha washindi. Neno la Mungu.
Shalom, karibu na kusalimu katika jina la Yesu. Siku ya leo tena tunakwenda kujifunza somo zuri ambalo Mungu ametupa neema kujifunza, na kichwa cha somo la leo kinasema utambulisho wangu au utambulisho wako. Kila mtu kuna utambulisho ambao Mungu amempa baada ya kumuumba. Kuna utambulisho wa jumla, lakini pia kuna utambulisho wa mtu mmoja mmoja. Na siku ya leo tutakwenda kujifunza tuone kwamba una utambulisho gani, nina utambulisho gani, na kila mmoja ana utambulisho gani. Neno la Mungu linasema Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na tazama amekuwa mapya. Unapokuwa umemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana yake baada ya kuwa umeokoka kuna utambulisho ambao unapewa. Kama neno la Mungu linasema kwamba ya kale yanapita yanakuwa mapya na wewe unakuwa kiumbe kipya, maana yake kuna jina jipya pia unapewa. Nikisema jina jipya simaanishi kwamba mimi leo naitwa Lilian nitabadilishwa niitwe Anna. Ni zaidi ya hapo. Kuna jina lingine ninalipokea. Neno la Mungu liko wazi, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 1 kwamba tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba ya kwamba tuitwe watoto wa Mungu na ndivyo tulivyo. Maana yake cha kwanza ambacho tulifanyiwa, tumeitwa watoto wa Mungu. Sisi ni wana wa Mungu, tumefanywa kuwa wana, ule uwana kwamba tuna uwezekano wa kumwita Mungu Baba, yeye ni akawa baba yetu, manake Mungu anatuzaa. Sasa tunakuwa na uwezo wa kumwambia Mungu mahitaji yale ambayo hata tungewaambia wazazi wetu, tunakuwa karibu na Mungu zaidi ya ilivyokuwa awali. Kwa hiyo baada ya kuwa umeokoka kuna utambulisho ulipewa. Lakini pia kwenye mazingira tunayoishi, kwenye jamii, kuna utambulisho pia ambao watu tumepewa. Ndio maana mtu anaitwa malaya. Hakuna mzazi alizaa mtoto wake akasema kuanzia leo huyu mtoto wangu aliyezaliwa anaitwa malaya. Hamna. Au ndio maana unakuta mtu anaitwa mwizi. Hakuna mzazi alizaa mtoto akasema mtoto wangu huyu jina lake ni mwizi au ni muongo, ni mbea. Hapana. Kuna jina ambalo mzazi alimpa mtoto, lakini pia baadaye kwa sababu amekuwa na akaanza kufanya yale matendo yake yakaja kudhihirisha jina lingine likazaliwa. Ndio maana nasema kwamba baada ya kuwa umeokoka, manake unaondolewa kwenye system moja unawekwa kwenye system nyingine. Wakolosai sura ya 1 mstari wa 13 na Mungu inasema, naye alituhamisha akatutoa katika ufalme wa giza akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Manake baada ya kuwa umeokoka unahamishwa, unatolewa kwenye ufalme wa giza unawekwa kwenye ufalme wa nuru. So baada ya kuwa umehamishwa, manake yale mambo yaliyokuwa ya upande ule unayaacha huko huko, unaanza mambo mapya. Imagine wewe sasa hivi ni Mtanzania. Kuna taratibu na sheria zinazoongoza nchi ya Tanzania. Hauwezi ukatoka hapo ukaenda Marekani ukasema kwamba sisi kule kwetu Tanzania huwa tunalala saa 4 labda mpaka saa 12. Wakati kule saa 4 ya huku unakuta kwao ndio usiku. Ukasema sasa mimi naendelea na muda ule ule, lazima utakopi hali na mazingira utakayokuta kule. Kwa hiyo baada ya kuwa umeokoka kuna system mpya ambayo unaikuta kwenye ufalme wa Mungu. Mojawapo ya vitu vingi vizuri ambavyo utavikuta kule ni utambulisho wako, ambapo unatakiwa kuachana na utambulisho uliokuwa kwenye system nyingine, kwenye ufalme mwingine. Umeanza tena ufalme mpya, maana yake unatakiwa ukubaliane na mambo ya ufalme mpya unaokuwa umeingia. Nataka leo tuone kwenye ufalme wa Mungu, Mungu anasema nini kuhusu sisi? Mungu anatutambuaje? Mungu anatuonaje? Mungu anatuchukuliaje? Nitataka tujifunze hatua kwa hatua, kwa sababu usipojua jinsi Mungu anavyokuchukulia, jinsi Mungu anavyokuona, manake dunia itakupa utambulisho, watu watakupa utambulisho, mazingira yatakupa utambulisho, lakini kwenye huo utambulisho kuna kuumia, kuna kukandamizwa, kuna kuonewa. Ila ukishajua utambulisho wako katika Mungu, manake utakuwa na ujasiri, utajua wewe ni nani. Hakuna kitu kitakurudisha nyuma, hakuna kitu kitakuyumbisha. Utakuwa mtu hodari na utakuwa ni mtu wa tofauti. Nataka tuanze kuona neno la Mungu linasemaje.
Utambulisho wetu sisi kama watu ambao tumemjua Mungu, baada ya kuwa umemjua Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, utambulisho wako unatokana na neno la Mungu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 23, neno la Mungu linasema kwamba Mungu ametuzaa sisi mara ya pili kwa neno la kweli. Kwa hiyo neno la Mungu ndilo lililotuzaa sisi. Maana yake utambulisho wetu unatokana na neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu kama limetuzaa, maana yake ndilo linalotufahamu sisi. Ni sana mimi sasa hivi mzazi wangu ananifahamu kwamba naitwa Lilian. Wewe uje umwambie kwamba mtoto wako anaitwa Joyce, atakwambia hapana, mimi sina mtoto anaitwa Joyce. Mtoto wangu mimi kwetu ni last born. Kwa hiyo uwezi ukamwambia mzazi wangu kwamba mtoto wako yule wa mwisho anaitwa Joyce, atakwambia hapana, mtoto wangu wa mwisho ni Lilian, kwa sababu ndilo jina langu na ndio utambulisho wangu. Kwa hiyo na wewe baada ya kuwa umeokoka, umezaliwa kwa neno la Mungu. Manake neno la Mungu ndio linajua utambulisho wako kwamba wewe ni nani. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 18, neno la Mungu linasema kwamba kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli. Kwa hiyo neno la Mungu ndilo lililotuzaa sisi. Sisi ni matokeo ya neno la Mungu. Kwa hiyo kitu chochote ambacho hakitokani na neno la Mungu hakitufahamu sisi. Hakiwezi kuwa na utambulisho wetu, hakiwezi kutujua sisi. Kwa hiyo watu hawakujui vizuri kama Mungu anavyokujua, mazingira hayakujui vizuri, wala hali hazikujui vizuri, changamoto hazikujui. Anayekujua vizuri ni Mungu kupitia neno lake, ndio utajua kwamba wewe ni nani, na hicho ndicho unatakiwa kukishika. Lakini pia Yohana sura ya kwanza mstari wa 3, neno la Mungu linasema kwamba pasipo huyo, yani pasipo neno, hakikufanyika chochote kilichofanyika. Maanake neno la Mungu ndilo lililotufanya sisi, na kama limetufanya sisi, linatufahamu vizuri, najua sisi ni nani. Sasa je, neno la Mungu linasema wewe ni nani? Linakutambulisha wewe kama nani? Na hiki ndicho ambacho unatakiwa kukijua, ukakishikilia. Achana na watu wanaosema kwamba huyu ni mnene, huyu ni mwembamba, huyu ni mrefu, ni mfupi. It's okay, wewe ni mfupi ndio, wewe ni mnene ni sawa, wewe ni mwembamba ni sawa, lakini neno la Mungu linakujua zaidi ya hivyo. Watu wanakujua kwa sababu wanakuona kwa nje, wanakutambulisha kwa jinsi wanavyokuona nje, lakini hawajui kile kitu kilicho ndani yako. Hawajui neno la Mungu linavyokujua wewe. Yani hawana ile standard, kile kiwango ambacho neno la Mungu linajua kuhusu wewe. So neno la Mungu linatutambulisha kama kina nani? Neno la Mungu linatutambulisha sisi kama ukuhani wa kifalme, uzao mteule, watu wa milki ya Mungu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9, neno la Mungu linasema kwamba bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Neno la Mungu linakutambulisha wewe kama ukuhani wa kifalme, uzao mteule, taifa takatifu, mtu wa milki ya Mungu. Maana yake ni kwamba unamilikiwa na Mungu, uko chini ya milki ya Mungu, uko chini ya usimamizi wa Mungu na sio kitu kingine chochote. Au uko chini ya usimamizi wa magonjwa na milki ya magonjwa au ya shetani. No. Neno la Mungu linasema kwamba uko chini ya milki ya Mungu, ndivyo utambulisho wako ulivyo. Kwa hiyo ni vizuri utambue kwamba unapokuwa unatembea njiani, wakati mwingine usije ukajisahau kwa sababu hauna fedha mfukoni, ukafikiri kwamba huo ndio utambulisho wako. Wewe ni zaidi ya hivyo. Wewe ni mtu wa milki ya Mungu. Waefeso sura ya 2 mstari wa 19, neno la Mungu linasema kwamba sisi ni watu wa nyumbani mwake Mungu. Maana yake sisi tumetokana na Mungu. Kama neno la Mungu limetuzaa sisi, na neno la Mungu, neno ni Mungu. Yohana 1:1, Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema kwamba hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo maana yake tukisema sisi ni watu wa nyumbani mwake Mungu, sisi ni watu ambao tumezaliwa na hilo neno ambaye ni Mungu. Kwa hiyo Mungu anakutambua wewe kama ukuhani wa kifalme, uzao mteule, taifa takatifu, mtu wa milki ya Mungu, na sio kama dunia inavyokutambulisha. Lakini pia neno la Mungu limetutambulisha sisi kama kina nani? Neno la Mungu limekutambulisha wewe kama nuru ya ulimwengu. Kitabu cha Mathayo sura ya 5 kuanzia mstari wa 13 mpaka 15. Neno la Mungu linasema kwamba ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Lakini haijaishia hapo, inasema kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu. Kumbe mimi ni chumvi. Unajua kazi ya chumvi? Chumvi ina kazi kadhaa. Nitataja mbili. Kazi mojawapo ya chumvi ni kuleta ladha. Lakini kazi nyingine ya chumvi ni ku preserve, kuhifadhi, kutunza. Kitu kikipakwa chumvi kinaweza kukaa muda mrefu, tofauti na ambavyo hakijapakwa. Hata nyama zamani wazee wetu walikuwa wanapaka chumvi, wanaitunza Ile chumvi inahifadhi ile nyama haiharibiki. Kwa hiyo kumbe sisi ni watu ambao tunatakiwa kuleta ladha kwenye ulimwengu. Sisi tumebeba ladha ya dunia hii. Kwa hiyo Mungu anatutarajia sisi kuwa sababu ya watu wengine kufurahia. Ina maana kama ukikutana na mtu amechoka, kupitia wewe mtu asikie tena kuinuliwa tena. Aya, kama sisi ni nuru ya ulimwengu, maana yake tunatakiwa kuleta suluhu. Nuru, kazi ya nuru ni kuleta suluhu kwenye giza. Kwa hiyo wewe umebeba suluhu, umebeba majibu ya watu wengine, unatakiwa kuwapa nuru, kuwatoa kwenye giza na kuwafanya wajue kwamba kuna Mungu, kuna majibu, kuna kuinuka tena, kuna kuendelea mbele. Mimi ni nuru ya ulimwengu. Mimi ni chumvi ya ulimwengu. Ukiwa na huo mtazamo tayari umejua utambulisho wako.